Bado kuna Ushindi TV. Ignite your faith. Change the world.
Tuangalie nini maana ya maarifa, na maarifa yanawezaje kumwokoa mtu au kumwangamiza. Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Kuna wengine lakini wanasema amna. Unamwambia sema amen, anakuambia amna. Haleluya. Natamani tuangalie maarifa. Kilichotuleta hapa ni maarifa. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Jambo la pili nikasema tutaangalia aina za majini na namna zinavyotenda kazi na namna majini yanavyoathiri maisha ya watu, kwa sababu kumekuwa na mitazamo mbalimbali kwamba ya majini yapo mema na mabaya. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Hata mimi ni miongoni mwa mtu ambaye nilipokea maarifa ya namna hii na nikaambiwa kwamba majini yapo mazuri ya kusaidia watu, kwamba yapo majini yanayofanikisha maisha ya mtu, yapo majini yana uwezo wa kumlinda mtu, yapo majini ambayo yana uwezo wa kumpa mtu utajiri. Sema utajiri.
Utajiri.
Sema utajiri.
Utajiri.
Yapo majini ambayo yanaweza kuponya magonjwa, yakamkinga mtu na magonjwa. Kwa hiyo ni elimu ambayo tulipokea, na ndio maana nilitamani sana, nimekuwa nikifundisha baadhi ya elimu kama hii, nimeona ikiwasaidia watu wengi sana ambao walikuwa hawana mtazamo mzuri juu ya habari ya elimu hii. Kwanza hawana ufahamu mpana wa kuelewa mbinu za shetani anazozitumia kutengeneza maarifa yasiyo sahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini jambo la tatu nimesema mtazamo juu ya Ukristo ya kuwa ni dini sawa na dini nyingine. Leo kuna watu ni Wakristo wako tayari kuwaoza mabinti zao kwenye imani zingine, wakiaminishwa kwamba na hii ni imani ambayo inamwabudu nani? Mungu wa kweli. Wanakuambia la ilaha illallah Muhammad Rasulullah, kwamba Allah ni mmoja tu, Mwenyezi Mungu, na Muhammad mjumbe wake, hakuna mwingine. Hawa wengine ni manabii. Sasa nitapita huko. Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Lazima kieleweke wiki hii. Sema amen. Sikiliza. Kwenye kitabu kwenye eneo hilo tutaangalia mtazamo wa kwamba Mungu ni mmoja. Hata sisi tunaamini Mungu ni mmoja, lakini Wakristo kwa mitazamo tuliyokuwa nayo tulikuwa tunaamini Wakristo wanaamini Mungu wako watatu.
Moja.
Yupo Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Tukawa tunasema hao makafiri ni washenzi sana. Wanaaminije kwamba Mungu wako watatu wakati sisi tunaamini Mungu ni nani?
Mmoja.
Wala hakuzaa wala hakuzaliwa. Kulu a'udhu birabbin nas min kulu a'udhu birabbil faraka minal haraka wa min sharri na haraka. Ukija pale tena kulu Allahu ahad Allahu samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad, kwamba tuna Mungu mmoja tu ambaye hakuzaa wala hakuzaliwa. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini pia mitazamo ya kwamba dini ni moja, na wengine wamekuwa na mitazamo ya kwamba tuna mitume au mitume wote waliopita ni sawasawa na Muhammad pia au mitume wengine wote hawa ni mitume wa Mwenyezi Mungu. Tutapata nafasi huko, lakini naomba tuweze kuelewa kitu hiki. Kwa nini nazungumza mambo haya? Ni kwa sababu duniani kuna dini zaidi ya 400, lakini Afrika yote tulionayo, hasa Afrika Mashariki, tuna dini zaidi ya 13. Lakini dini kuu zinazotambulika zipo dini 4. Lakini dini maarufu duniani zipo dini ngapi? Mbili, ambao ni Ukristo na Uislamu. Sawa eh?
Amen.
Sawa.
Amina.
Amen.
Sasa mimi nikupe tahadhari. Mimi sijaja hapa kutukana dini ya mtu. Sema amen.
Amen.
Nimekuja kufundisha mtu ili aweze kuyajua maarifa sahihi.
Amen.
Na bila kukufundisha nikakueleza ukweli, hautaujua ukweli. Naomba tuende kwenye Biblia.
Amen.
Kitabu cha Yohana ile sura ya 8 fungu la 31 na 32. Naomba tuende haraka haraka. Sema amen.
Yohana sura ya 8 31 32. Biblia inasema, basi Yesu akawaambia wale Wayahudi
Inasemaje? Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliofanyaje?
waliomwamini,
Waliofanyaje?
Waliomwamini.
Waliomwamini nani? Yesu. Akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
ninyi mkikaa katika neno
ninyi mkikaa katika neno langu mmekuwa wanafunzi wangu.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Rudia tena.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi Waliomwamini Yesu.
Ninyi mkikaa katika neno langu
Ninyi mkikaa katika neno langu, maana yake hawa ni wafuasi wa nani?
wa Yesu.
Wa Yesu. Anawaambia ninyi mkikaa katika neno langu, maana yake mkijifunza neno langu, mkalijua, mkapata maarifa juu ya neno langu. Haleluya,
Amen.
Amen.
haleluya.
Amen.
Amen.
Maana yake mkikaa mkajifunza habari za ufalme wa Mungu kupitia mimi. Sema mimi, sema Yesu, sema Yesu.
Mimi Yesu. Yesu.
Mwambie jirani yako unatamani umjue Yesu.
Unatamani umjue Yesu?
Sikiliza, duniani kuna maarifa mengi.
Amen.
Hata biolojia ni maarifa, hata fizikia ni maarifa, ukienda kusoma historia ni maarifa, ukisomea uganga unapokea maarifa, lakini kuna maarifa ambayo ukiyapata ni maarifa tofauti, yatabadilisha maisha yako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Ukiyapokea maarifa, sio maarifa tu, ndani yake kuna uzima ambao ni zaidi ya maarifa. Sema amen.
Amen.
Anasema mkikaa kwenye neno langu mtaifahamu kweli. Kumbe kuna kweli inapopatikana, sio kila maarifa yamebeba kweli.
Amen.
Sikia, dunia leo imeangamia kwa sababu ya kukosa nini?
Maarifa.
Maarifa. Ningekuwa mimi ni mwandishi wa Biblia, kitabu cha Hesabu ile sura ya 6 na ile fungu la 4, Biblia inasemaje? Inasema watu wangu wanaangamizwa kwa
Maarifa.
kukosa nini?
Maarifa.
Sasa mimi ningekuwa mwandishi wa Biblia, kama Mungu angeniruhusu, hatuwezi kubadilisha neno. Sema amen.
Amen.
Ingekuwa uwezekano upo, ningeenda kubadilisha pale nikaongeza kitu hiki. Ningesema hivi, watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa sahihi. Pigia Yesu makofi tena.
Amen. Amen.
Pigia Yesu makofi tena.
Amen.
Unachohitaji ni maarifa, ila sio tu maarifa, yawe maarifa sahihi ndani yake, yenye uponyaji, yenye uzima, yaliyobeba baraka na mafanikio, yenye uwezo wa kufungua, kukutoa mahali fulani, kukupeleka mahali pengine.
Amen. Amen.
Ndio maarifa tunayohitaji leo. Hata waganga wa kienyeji wana maarifa, lakini haina uzima ndani yake. Sema amina.
Amen.
Yesu akasema kitabu kile cha Yohana ile sura ya 6:63, akasemaje? Hebu nisomee pale haraka. Yohana 6:63. Nisije nikaisema tofauti. Mwambie jirani yako unahitaji maarifa sahihi. Kuna watu hapa ni wachawi. Sema unahitaji maarifa sahihi. Unamwogopa jirani yako huyo, kwani ni baba mkwe? Ni mama mkwe wako? Sasa unamwogopa kama anaukoma usoni. Mwambie unahitaji maarifa sahihi ili uweze kupona. Sema amen. Biblia inasemaje? Yohana 6:63.
Roho ndiyo.
Hiyo maiki haijakaa sawa sawa. Kwani ile imeshindikana hiyo?
Haleluya.
Aha.
Roho
Roho ndiyo itiayo uzima. Inasema roho ndiyo itiayo uzima, bali mwili haufai kitu. Pale chini anasemaje? Na maneno niwaambiayo ndiyo nini? Ni roho tena ni uzima. Maneno nayowaambia mimi ni roho tena ni uzima. Sasa turudi pale kwenye kitabu cha Yohana ile sura ya ngapi? Ya sura ya 8 31 32. Ukienda mstari wa 32 anasemaje? Anasema hivi, mkikaa katika neno langu mtaifahamu kweli, na hiyo kweli itaweka huru. Kweli kweli. Sema amen. Sema amen.
kweli, nayo hiyo kweli.
Na hiyo kweli itaweka huru, sio huru tu, itaweka huru kweli kweli. Kumbe kuna kweli ikiingia ndani yako unakuwa huru. Unahitaji wakati mwingine sio maombezi, unahitaji tu kweli ya Bwana. Ukishaijua mapepo yatakuachilia. Sema amen. Sema amina.
Amen.
Kuna wakati mwingine inahitaji mafundisho. Sasa ndio maana nimekuja hapa kukuelekeza.
Amen.
Naomba tuendelee pale mbele. Jambo la nne ambalo naenda kulishughulikia wiki hii. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Tutaenda kuangalia mambo kadhaa. So, jambo la tatu tumesema mitazamo juu ya Ukristo na dini zingine kuwa ni sawa katika maeneo ya kwamba Mungu ni mmoja, ni kweli. Sisi tunaamini Mungu ni nani? Ni mmoja, ila ipo miungu. Sawa eh?
Amen.
Shida sio Mungu. Mungu ni umoja. Hata kama ni jiwe wanaliabudu tunasema huyu ni Mungu.
Amen. Amen.
Sawa eh?
Amen.
Hata kama ni kaburi, mtu anaenda kuabudu kwenye kaburi, tunasema huyu ni Mungu.
Amen.
Wakiwa makaburi mawili au matatu tunasema ni miungu.
Amen.
Sio, unaelewa eh?
Amen.
Shida sio Mungu, shida ni Mungu gani sahihi ndio tunamtaka hapa.
Amen.
Sema amena.
Amen.
Sikiliza, nisikilize. Kuna mtazamo wanasema ya kwamba dini ni moja, mitume wote ni hao, lakini pia mtazamo juu ya Yesu Kristo kwamba Yesu na Isa ni wote ni jina moja.
Amen.
Sikiliza kwamba Yesu na Isa ni kitu hiki Na ndio maana kuna wengine wa Kristo wanaambiwa kwamba hata Biblia imo ndani ya Qur'ani. Biblia imo ndani ya nini?
Ya Qur'an.
Tunaamini, tulifundishwa kuna Zaburi, Torati, Injili na Qur'ani, vitabu vinne ambavyo viko ndani ya Qur'ani. Vitabu vinne viko ndani ya Qur'ani. Kwa hiyo tukaambiwa ukikuta Biblia, ukikuta Injili maana yake iko sawa sawa. Nisikilize. Ukikuta Torati mle kwenye Qur'ani ujue inaelezea habari zile zile ambazo ziko kwenye Biblia. Lakini ukichukua Biblia yenyewe ambayo ni kitabu cha kwanza kilichoanza, ukaisoma Biblia, ukaja ukasoma baadhi ya vitabu ambavyo viko ndani ya nini? Ya Qur'ani, unakuta ni vitu viwili tofauti.
Qur'an. Tofauti.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hapo ndio shetani alipotupiga, kwa sababu anajua tukiyajua haya maarifa sahihi tumepona. Kwa hiyo akafunika yale maarifa, akajaribu kuwapumbaza watu ufahamu kwamba hata haya maarifa ni maarifa yale yale, na kitabu hiki kimetoka kwa Mwenyezi Mungu. Sasa nikipata nafasi nitakwambia kitabu cha Qur'ani kimetoka wapi. Sema amen.
Amen.
Watu wamechukia. Sema amen.
Amen.
Sema amen. Watu wanasema kwamba Yesu ndio Isa na Isa ndio Yesu. Ni vitu viwili tofauti. Mwambie jirani yako, Yesu hajawahi kuwa Isa, wala Isa hajawahi kuwa Yesu. Isa ni Mwarabu, Yesu ni Mwebrania. Pigia Yesu makofi tena.
Amen.
Wapi na wapi Mwebrania na Mwarabu? Wapi na wapi?
Tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Hawachangii hata kikombe.
Ongeza makofi kwa Yesu aliye hai.
Amen.
Sikiliza. Sikiliza, nitakufunulia hapa tofauti zao. Tutaangalia Yesu alizaliwa wapi, Isa alizaliwa wapi. Sawa eh? Tutaangalia mamlaka ya jina la Yesu na mamlaka ya jina la Isa. Ukitaja jina la Isa kwenye pepo linakukata makofi, lakini ukilitaja jina la Yesu pepo hiyo ni jina lenye mamlaka. Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sema amina tena.
Amen.
Sikia, anasema nayatoa wapi? Nifungulie kitabu cha Matendo ya Mitume ile sura ya 19 na ile fungu la 13. Tukaangalie mamlaka ya jina la Yesu kwa mtu aliyemwamini Yesu. Sema amen. Sema amen. Na shida sio kumtaja tu Yesu. Hata mchawi anaweza kwenye uponyaji, sawa eh? Maana haliwezi kufanya kazi kwa sababu sisi sio wanafunzi wa Yesu, hatujajiungamanisha na huyu Yesu mwenye jina lake. Sema amina.
19:13.
19:13 inasema
Biblia inasema baadhi ya Wayahudi wenye kutangatanga
hawa ni Wayahudi wenye kutangatanga, nao ni wapunga pepo.
nao ni wapunga pepo,
Sema wapunga pepo.
wapunga pepo, wapunga pepo.
Sema wapunga pepo. Uliza jirani yako, unawafahamu hao watu? Kuna watu hawajui wapunga pepo. Hata hapa mnao wengine, mkini wao kwenye mkutano hapa. Wapunga pepo ni waganga wa kishenzi, sio wa kienyeji. Hakuna mganga wa kienyeji, hao waganga wote ni wa kishenzi.
Amen. Amen.
Lakini wakiokoka wanakuwa watakatifu. Ndio maana leo tunahubiri Injili, tulikuwa waganga wa kishenzi, lakini leo tunaitangaza jina la Bwana wa majeshi aliye hai.
Amen. Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amina.
Amen.
Tuliandaliwa kuwa wachawi na waganga. Nilikuwa nimerithi uchawi, uchawi wa babu yangu mzee Alfani Katurumula ndio nimerisishwa. Alikuwa mchawi kiboko, akikunyoshea kidole umeondoka. Kama huna Yesu, lakini mwambie, kama huna Yesu utakufa, lakini kama Yesu yuko ndani yako hakika hautakufa.
Amen.
Sema amen.
Amen. Amen.
Naona watu wamezubaa. Ukimwona mtu amezubaa hata ashangilii, piga kibao huyo, sema amina.
Amen.
Yaani kama mimi na akili timamu nasimama namshangilia Mungu wangu aliye hai. Shangaa. Wachungaji, inawezekana hawa ni Wagalatia wasio na akili. Paulo akasema, enyi Wanagalatia msio na nini?
Na akili hapana.
Aliwatukana eti aliona hawana akili. Akili zimo ila hawajui kuzitumia.
Amen.
Unaweza ukawa na akili kichwa kikubwa lakini ni boksi tu.
Amen.
Akili ni namna ya kuzitumia. Unazitumiaje akili zako? Unafikiri sawasawa na akili zako zilivyo? Unaweza kuwa ni mtu likubwa lakini ukashindwa na katoto ka miaka 5 kufikiri.
Amen.
Yaani mtu unamwambia tunayemwabudu hapa na tunayemhubiri ni Mungu aliye hai aliyeumba mbingu na nchi.
Amen.
Hapo bado anashangaa. Unafikiri ilikuwa kazi rahisi kunitoa msikitini kunipeleka kanisani?
Haikuwa rahisi kabisa.
Mwambie jirani yako, wewe unafikiri ni kazi rahisi?
Ni ngumu. Sio kazi rahisi.
Ni kula michembe tu na manumbunumbu tu na magukuru.
Sio kazi.
Unafikiri tunakula magukuru? Yesu hakula magukuru, alifanya kazi. Sema amina.
Ukikutana na huyu mwanaume wa wanaume, simba kabila la Yuda, wewe lazima utanyoka tu. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Haleluya, haleluya. Hebu nisomee kile kitabu kile cha kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza 18. Kuna watu hapa hawaelewi ninachosema. Haleluya, haleluya. Haleluya, haleluya. Ninakutamkia wiki hii, yule mchawi aliyeng'ang'ania mafanikio yako lazima aachilie.
Wa kwanza ngapi baba?
Wakorintho wa kwanza ile sura ya kwanza 18 inasemaje? Nenda haraka haraka.
Wakorintho wa kwanza 18, Biblia inasema
Ile sura ya kwanza 18. Biblia inasema
kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi.
kwa sababu mtumishi, twende taratibu taratibu, nitakupiga faini. Kwa sababu neno la msalaba, sema neno la msalaba, sema neno la msalaba.
Neno la msalaba, neno la msalaba.
Sisi tulikuwa tunaamini Wakristo wote ni makafiri. Kwanza wanakula nguruwe ni washenzi. Nguruwe wote ni washenzi. Kwanza hakuna urafiki na wala undugu baina ya Muislamu na Mkristo, haipo. Na yatoa wapi? Korani 5:47 inasema wazi, wala msiwafanye au Wakristo kuwa rafiki zenu wala ndugu zenu, kwa sababu hao ni najisi kwenu. Kwa hiyo mlikuwa mnahesabika kuwa ni najisi, ni takataka, kwa sababu mnakula nguruwe. Hawakujua. Mwambie jirani yako hawakujua. Mwambie jirani yako hawakujua. Ndio maana Biblia inaniambia, inasema kwa sababu neno la msalaba kwao wanaopotea ni upuuzi, lakini kwetu sisi tuliokolewa ni nguvu ya Mungu aliye hai. Sema amen. Sema amina tena. Haleluya, haleluya. Sema amina tena. Ninakutangazia habari ya ufalme wa Mungu aliye hai. Ukishuka juu yako hakuna uchawi, hakuna uganga, hakuna mapepo, hakuna mizimu ya ukoo wenu iliyokamata mafanikio yako, lazima itaachilie kwa jina la Yesu aliye hai. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi. Mlikuwa mkiwa mnasali humu, tunaona wanapiga kelele, tumechoma sisi makanisa, tumechoma makanisa, tumevuruga mikutano ya Injili. Siku moja ilikuwa mwezi Januari, watu wako kwenye bonane wa Roman Catholic wanaimba humo ndani, tukabeba mawe tukaenda tukazunguka ile jengo, piga juu ya bati, ibada zikaahirishwa. Unafikiri mchezo? Neno la msalaba. Sema amina.
Amen.
Sema amina. Sema amina. Sema amina.